Katika wilaya ya Songea, kwa maana ya halmashauri ya wilaya Madaba au manispaa ya Songea hapa au Songea vijijini pale, ambaye anajaribu kuficha mbegu au anakwepa kuweka stika ili mbegu hii iuzwe kwa bei ya ruzuku, ni mshauri tu kwamba kwanza anafanya ni uhujumu uchumi, kwa sababu mbegu si zake. Kuna vitu ambavyo ni kwa ajili ya manufaa ya umma nchi nzima. Kwa mfano, swala la chakula, ukificha chakula, sukari, una sukari wewe unaficha, una mbegu wewe unaficha, unahujumu watu mmoja mmoja na unaihujumu nchi. Kwa hiyo nataka kutoa wito kwa wakazi wa mji wa Songea na hasa wafanya biashara, kama kweli wapo, maana mpaka sasa hatujamkamata yeyote aliyeficha mbegu. Kwa hiyo zoezi la kuficha mbegu manake ni rumors, manake ni hisia tu, watu wanahisi kwamba kuna watu wameficha mbegu wakati zimejaa madukani. Na kama wapo waache mara moja, kwa sababu wakiendelea kufanya hivyo serikali kupitia msako huu itawachukulia hatua kali sana. Serikali haiwezi kushindwa kusupply mbegu kama wamesupply mbolea ya kutosha. Mwaka jana tumetumia zaidi ya tani 126,000 hapa mkoa wa Ruvuma. Hiyo ni mbegu peke yake, na hiyo 98% ni ya ruzuku, yaani iko subsidized. Sasa unaposema hakuna mbegu si sawa. Kwanza ni kupotosha, lakini pili ni nia mbaya ambayo inaweza ikaleta tafrani isiyo na sababu katika jamii. Ni uzushi kwamba hakuna mbegu katika mji wa Songea. Hizi hapa tumejionea wenyewe na wananchi wanauza, na mpaka sasa 70% ya wananchi wa wilaya ya Songea wameshapanda mahindi sasa hivi. Kwa hiyo wanaosema kwamba mbegu hazipo ni waongo. Hii inauzwa tena kwa ruzuku. Tunawashukuru sana wafanya biashara wa Songea kwa sababu kwanza ni watiifu, wanaweza kupokea maelekezo ya serikali kwa kuuza mbegu bila kuficha mbegu. Anayeficha mbegu ni mhujumu uchumi. Hawa hawajaficha mbegu, hizi hapa zimejaa, lakini serikali imeelekeza ziuzwe kwa njia ya ruzuku, kwa bei ya ruzuku, inauzwa kwa bei ya ruzuku na stika hii hapa.
Anaitwa Dickson Konga wa Haki Agrochemical Songea. Na mbegu za mahindi zipo na zinapatikana kwa ruzuku, mbegu aina zote, na wakulima 70% washachukua na wamepanda na wanaendelea kuzichukua na zipo zinapatikana mbegu, kwa sababu hizi mbegu tunajua kwenye makampuni, kwa serikali kipindi kikagua inahakikisha hiyo mbegu ni sahihi na salama.
James Mbelwa, ni kampuni ya Sambala Farmers Choice. Sisi tunauza pembejeo za kilimo tukianzia mbegu, madawa na mbolea za ruzuku na mbegu za ruzuku. Kiuhalisia hali ya mbegu imekuwa ni nzuri kwa msimu huu kwa sababu mbegu zimepatikana, wakulima 99% tumewahudumia na tumewahudumia kwa ruzuku. Sasa hivi tunaenda mwishoni mwa msimu, kwa hiyo wafanyabiashara wengi tumekuwa na stoku zile tunamalizia, hatuna stoku kubwa. Lakini cha kushukuru kwamba kila aina ya mbegu bado inapatikana sokoni. Hivyo labda changamoto ya wakulima wengi wamekalili baadhi ya mbegu. Sasa ni kitendo tu cha kuwapa elimu.
Zuberi Pili, mkazi wa Shela Tanga. Wakulima wamepokea kwa furaha kubwa sana hizi mbegu za ruzuku, na hizi mbegu za ruzuku zinawasaidia sana wakulima, yaani wamepunguza gharama. Na serikali wafuatilie sana wazalishaji hizi mbegu. Mbegu zingine haziko sahihi, wanapata hasara wananchi, wanachanganya, wengine wanachukua tu hizi dawa wanachanganya, wanatoa mashambani mwao, wanapeke kwenye vifungashio, inaonekana kama zinatoka sehemu sahihi. Kwa hiyo mkiwa mnafuatilia mara kwa mara, inakuwa ni rahisi sana sisi kuuziwa vitu vilivyokuwa sahihi.
Naitwa Edwin Ndunguru, ni kaimu afisa kilimo, mifugo na uvuvi manispaa ya Songea. Tulikuwa na zoezi la kupita kuangalia upatikanaji wa mbegu za ruzuku pamoja na mbolea. Bila shaka tumejionea vile ambavyo pembejeo hizo zote zinapatikana kwa bei ya ruzuku katika maduka kadhaa ambayo tumepitia, na sio tuliopitia tu, bali maduka yote yanayouza pembejeo za kilimo katika manispaa ya Songea inauza mbegu hizo kwa bei ya ruzuku pamoja na mbolea kwa bei ya ruzuku. Wakulima ambao wanakuja kununua mbegu katika manispaa ya Songea na wakulima wetu wa manispaa ya Songea waendelee kupata huduma hiyo kwa bei ya ruzuku, na kama wanakutana na changamoto zozote basi wawasiliane na ofisi zetu ili tuweze kutatua jambo hilo kwa wakati. Kwanza wazingatie mambo yafuatavyo. Wanapofika dukani kununua mbegu, wahakikishe wanapata risiti ya kutoka kwa muuzaji, risiti ambayo itaonyesha ni aina gani ya mbegu amenunua. Lakini ili baadaye aweze kufanya ufuatiliaji wa kujua mbegu hiyo kama ikimletea matatizo, basi atunze ule kifungashio cha huo mfuko alichonunua pamoja na risiti. Kwa hiyo ikitokea tatizo lolote lile kwamba labda mbegu zake zimeshindwa kuota au pengine anatilia shaka ubora wake, basi anaweza kulalamika akiwa na risiti ya mbegu aliyonunua pamoja na kifungashio hicho kama atakuwa amekitunza.